Sikutarajia kabisa. Fred sijawahi kumwona akiumwa wala sikuwahi kusikia akiumwa. Kwa hiyo kiukweli nilishtuka sana mimi kama mdogo wake. Ametuachia mengi ya kumkumbuka, lakini mimi kikubwa ambacho nitamkumbuka nacho ni energy. Yani sisemi kwa sababu pengine ametangulia, lakini sijawahi kumwona Fred akiwa amehuzunika. Yani alikuwa ni yule Mr Energy Man, ile anayojiita Mr Energy Man kweli, alikuwa na energy kweli kweli. So lakini kingine ambacho ametuachia sisi kama wadogo zake ni kwamba pamoja alikuwa na experience kubwa sana kwenye media na alikuwa ana jina kubwa na umahiri mkubwa, lakini alikuwa very humble na alikuwa hajajifungia mipaka kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa hata wadogo zake. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo la kushangaza Fred akikuita akamwambia, "Mdogo wangu, wewe nisaidie nielekeze hii sijui na nini." Lakini pia ukizingatia mimi ni mtu ambaye amenipita kwa vitu vyote actually, amenipita kwa experience, kwa maisha, kwa kazi, lakini ni legendary. Mimi nimemsikiza Fred, mimi niko shule bado namalizia shule, ninamsikiza Radio Free Africa, yani nilikuwa namkubali kinoma noma na zile sindano tano za moto. So amekuja mpaka mimi nimekuja kufanya naye kazi kwenye ofisi moja Clouds. Ilikuwa ni jambo la heshima kusema kweli, na ilikuwa ni jambo la heshima kusema kweli, na imekuwa ghafla sana, lakini hatuna jingine zaidi ya kuendelea kumwombea tu Mwenyezi Mungu amweke salama.